Ni Planet Bongo.
Huyo ndo Fifi bana.
Ah, namsikiaga bwana.
Toto la Arusha hilo.
Dogo langu hilo.
Eh bana.
Yeah.
Bana kakako umemwona Malkia Fifi?
Nimemwona kaka, unaona vidred hivyo?
Ah?
Vya kwetu kabisa. Ni aje mwanangu?
Poa, inakuwaje?
Long time. Hivi wakati unafanya mziki ukiwa ndo form 2 ile. Shuleni ilikuwa vipi? Ulifanikiwa kufaulu form 4 kweli?
Da, unajua siwezi utanitafuta baadaye nitakwambia.
Ah, it's an interview man.
Ah, no, ni interview mzee.
Inabidi ujibu au ukatae.
No, yaani kwa maana hiyo angekuwa amefaulu alikuwa angesema vizuri sana.
Yeah. Ah.
Ah, kwa maana
Mpaka hapo inabidi ujiongeze kidogo.
labda swali liwe hivi jepesi. Ulifanikiwa kumaliza form 4?
Ya, nilimaliza. Pia nimjibu swali lake pia kwamba shuleni walipokuwa wananichukulia kama mwanafunzi mwenzao na Sajna ni mtu peace tu. Kwa unapomwangalia kwenye television
Sema alikuwa unawavimbia kishenzi.
Hadi wasichana pia walikuwa wanakuchukulia.
kuna mimi sijui kuvimba. Kwanza mimi handsome afu lazima
Asante.
Come on, give it to me here.
unajua najiaminia.
Tukumbushe kidogo, tuimbie kidogo bana. Kuna watu wengine wanajua tushaacha hapa. Kina Baraka wamekuja, kina Mo Music nini na kwa tafrani kidogo.
Najua moyo wako unahitaji raha, ila huku mjini kara baridi inaumiza. Wewe sweta ulileta mzaa, sijui jibu langu umepata. Sasa maisha ni kusoma au vipi?
Hivyo.
Iko vile vile na nini?
Sajna bado ni kijana mdogo kwa maana kwamba aliwahi tu kuingia katika game na vitu vingine kama hivi. Kwani una miaka mingapi sasa hivi Sajna?
Na miaka 26 bwana.
Sasa mtoto mdogo sana, ni ile miaka 26, mdogo kijana.
Miaka 26. No, ni mkaka mkubwa kabisa mwenye maisha yake. Like I can marry a guy mwenye miaka 26, si ndio?
Kwa umri so kama labda ni ile ya 35 7 kama kina Duli.
Nini kilisababisha ukakaa kimya?
Da, kuna kipindi yalitokea tu matatizo sehemu ambapo nilikuwa nasimamiwa na bosi akaamua kufanya mipango yake na mimi nikafanya mipango yangu, lakini aliniacha vibaya pia. Mama yangu alikuwa anaumwa, nikawa naendelea kumuuguza mama na mambo mengine, unajua ukisha
Oh yeah. Bosi huyo ni Watetemesha Record.
ya Kidboy. Kwa hiyo nikawa naendelea kumuuguza mpaka mama yangu akafariki.
Ah.
Watu wananijua ambao walikuwa wanakuja Mwanza, lakini
Kitu kidogo kilitokea nini pale?
wapi kwa Kidboy ni matatizo tu ya kazi.
Kilitokea nini?
Ilifikia hatua kuna issue alikuwa anafanya baada ya kutoka Mwanza akaja Dar es Salaam. Kwa kuna michongo mwingine alikuwa anafuatilia yeye, so kabidi kwanza afanye mambo yake na mimi nifanye mambo yake.
Ilikuwa inahusiana na hela.
Ni pesa. Unajua siku zote ukitoka mkoa mwingine kuja mkoa mwingine unajua kutafuta nini? Pesa.
Yeah.
Mimi nizungumze kwa niaba ya Kidboy ambaye nimeshuhudia anakimbiwa na wasanii wengi, na kwenye historia inasemekana na wewe ulilala mbele baada ya kuona mainstream platform tayari umeipata Sajna.
Okay.
Ni nini kilikuwepo haswa?
Hapana. Kidboy kwanza hata mimi kuachana na Kidboy hakuna mtu aliyekuwa anajua katika media yoyote wala nani. Ni kimya tu. Kwa hiyo
Mlisaini mikataba?
Huwa na kawaida hiyo Kidboy ya kukubali kimya kimya, lakini mnamkimbia.
hapana, kwa nini? Hapana. Kwa nini wote walioachana nao walikuwa wanaongea? Mimi nisiongee?
Oh yeah, mlikuwa mmesaini mkataba wewe uko chini yake.
Yeah, lakini kwa nini wote ambao wanatoka kwake wanaongea?
Kwa muda gani?
Ni kwa nini? Ni kwa nini?
Lakini mimi sijaongea, kwa nini?
Ni kwa nini?
Sijui, kila mtu na maisha yake ujue.
Kwa muda gani mlisaini mkataba wenu?
Kwa hiyo waliotoka kule walimuongelea Kidboy, wakamwona wenyewe wakaongea vipi, lakini sijui kumuongelea mimi Kidboy vibaya. Na hakuna mtu aliyosikia kwamba Kidboy na Sajna kuna tofauti, ila aliona mbona Sajna kimya.
Mkataba wenu ulikuwa kwa muda gani?
Miaka mitatu.
Alikufanyia mabaya?
Hakuna hata kimoja, kwa sababu Kidboy ndo kanifanya watu wanijue wengi na nitaendelea kumpenda katika maisha yangu. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana. Siwezi kumzungumzia kibaya Kidboy.
Kwa unavyoonekana ni kama kati yako wewe na Kidboy hakuna tatizo kabisa Sajna, lakini pesa ilitokea, niende kama unavyoenda wewe.
Hakuna. Okay.
Pesa ilisababisha Kidboy akaona kwamba kazidiwa labda na majukumu, akaona akuache. Lakini kwa kauli moja ambayo umezungumza, alikuacha kipindi kibaya sana wakati unamuuguza marehemu mama yako. Hii sasa kama mwanadamu ikoje? Yani situation, kwa sababu ukizungumza hivi maybe una kitu katika nafsi hutaki tu kukiweka.
Hapana, kwamba nazungumzia hivi. Baada anaenda kuja kutafuta kazi yeye huku, kuja kufanya mambo yake. Mimi nabaki Mwanza. So akawa tumestopisha nini masuala ya muziki. Kwa na mimi mama yangu hapo anauma, afu muziki na utegemea pia na bei mkubwa ni unajua. Kwa hiyo inakuwa akaniacha wakati bora angekuja bwana tukafanya hivi tutafanya baadaye baada ya siku fulani hivi na hivi, nakuwa na nguvu kidogo. Kwa hiyo ndio maana yangu ya.
Hiyo ndo sababu iliyopelekea ukavuta madawa ya kulevya?
Sijawahi kutumia na sijajui nafananaje na nako ni TV tu.
Kwa nini?
Oh yeah. Wakati bi mkubwa anaugua na Kidboy amekuja Dar es Salaam, wewe umebaki Mwanza. Ulimweleza hali ya mama, alikujibu nini? Alitoa msaada gani kwako?
Mara kwanza niliongea naye Kidboy, kuna pesa fulani kwa inatakiwa, kuna baadhi alinitumia.
Kwamba uone kwamba nilikuwa naye vizuri pia.
Alituma,
Alinitumia. Alafu kuna mambo mengine pia ni hapo katika kazi siwezi kuizungumza, ambao nahitaji niongee mimi na Kidboy mwenyewe. Yeah, kwa hiyo tunaongea lakini natakiwa tupate muda, kila mtu yuko busy na mambo yake.
Hamjawahi kuongea tena tokea kipindi hicho?
Kwa hiyo sasa alifanya nini? Hamna alichofanya?
Yeye.
Ulivyomwambia mama mgonjwa na wewe unaenda Dar es Salaam.
Mama.
Ya, nilimwambia mama mgonjwa, tangu anitumie ile pesa kunitumia tena. Kwa hiyo kuna mambo mengine hata kama ni mtu umemsaidia, labda kuna matatizo yametokea, pia unatakiwa muangalie, kuna ubinadamu tofauti na kazi pia.
Oh yeah.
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 Alikuja kwenye msiba lakini.
Hakuja.
Mi nadhani kuna haja ya kulitazama ile swala vizuri mzee mwenzangu, kwa sababu kama watu walizungumza wakatumiana pesa lakini kwenye msiba hakwenda na kuna ubinadamu na nini. Mimi nadhani Sajna labda kuna sehemu kidogo mlipishana hapa, maana miaka ni mingi tangu 2000 na ngapi mpaka leo mnapigiana tu simu, mnataka kuniambia hamwezi kutafuta sehemu ya kukaa? Hamwezi kabisa. Watu wazima nyinyi mshindwe mpaka mmoja aje Planet Bongo.
Hapana. Hapana, Kidboy inaongea na kipindi anamsimamia Baraka the Prince alikuwa ananitumia cover za Baraka na posti na sambaza kwa watu. Kwa hiyo bado hatujapata muda mimi na Kidboy tukakaa vizuri sasa tukaanza tunafanyeje? Tuna nini na nini?
Mimi namba yake ya simu ninayo yule mzee. Unataka lini uonane?
Hata mimi ninayo Kidboy, labda ukiongea naye kwambia bana ya.
Tukusaidie, yani tufanyeje ili, kwa sababu unaonekana bado unataka kufanya naye kazi yule bwana. Sasa tufanye. Ni simu moja tu.
No, inawezekana anasema kutokana na hisia zake, lakini sio kwamba anataka kufanya naye kazi. Unataka kufanya na Kidboy tena kazi?
Ndo.
Unajua sijazungumzia swala la kazi, tunazungumzia kwamba ilikuwaje mimi na Kidboy.
It's still kazi kwa sababu tunawafahamu kwenye kazi.
Lakini tungekuwa tumeongelea kuhusu kazi kama nitapata hela yangu nitapeleka Tetemesha nitafanya. Ya, napenda tena kurekodi Tetemesha pia.
Kwani sasa hivi unafanya kazi na nani?
Na nafanya na washikaji tu line pale wanasaidia. So Sajna una kipaji njoo.
Kwa hiyo kazi yako hii ndio wao wamefanya kila kitu.
Ya, wamefanya kila kitu, nashukuru Mungu nenda nao sawa.
Inaitwa vipi?
Inaitwa Uko Wapi?
Uko wapi? Mambo yale ya kulalama yale.
Kama kawaida.
Mtu usikilize hii kazi Uko Wapi kwake Sajna. Watu washaanza kuulizia Iveta. Jamani, Iveta ilishaendaga. Iko huko ina sio ina kata supu mboga gani huko sasa hizi?
Dude ndio yule anaenda kulisikiliza.
Uko wapi Iveta? Lakini uko wapi sasa hivi? Ndio hii ambayo tunaizungumzia.
Uko wapi Sajna? Ya.
Oye, uko wapi Sajna? Haya, kazi hapa basi ya Sajna mupya mupya. Tuko naye hapa kwenye Planet Bongo.
Hii ni Planet Bongo.